Leo sasa tuko na watoto 60,000 ambao tumepatia scholarship ya kuenda shule za msingi. I hope msingi means secondary school. Alafu tuna watoto 25,000 ambao tumetuma kwa shule za juu, university education, na 1,000 ambao tumetuma nchi mbalimbali kwenda kutafuta elimu ama education. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Hiyo ndio sababu tuko na watu tatu ambao wanashirikiana. Mwanamke Initiative Foundation, Equity Group Foundation na Equity Bank Tanzania. Mwaka huu peke yake Equity itatumia milioni za pesa za Kimarekani milioni 60 kulipa gharama ya hii mipangilio. Kwa hivyo mwaka ujao tukisema Mwanamke Initiative atapata nusu ya hizo pesa, watu wengi Tanzania watakuwa wamesaidika. Tutafikia wengi, tutaelimisha wengi, tutakuwa na watoto wengi matima ambao tutakuwa tukilipia fees.
Ya nishati chafu kama kuni na mkaa. Kuhakikisha vijana wanashiriki kwenye upandaji miti na kulinda vyanzo vya maji pia ili kukabiliana mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na hayo, tunaingia makubaliano ya dhamana wezeshi kusaidia kupunguza hatari, yani risk, ya mikopo kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Wengi wamekuwa wakishindwa kulipa mikopo yao, sio kwa sababu biashara ni mbaya, bali ni kukosa elimu ya kifedha. Kwenye sekta ya kilimo, tutahakikisha wakulima wanakuwa katika mfumo rasmi wa kilimo ili waweze kuhudumiwa mahitaji yao na kuongezea mnyororo wa thamani wa bidhaa zao.